Unasikiliza Mtama FM 106.3 FM.
Lakini nikija kwenye changamoto ambazo mmetuelekeza, mimi kama mwenyekiti wa halmashauri, changamoto ya walimu nimelichukua, nitaenda kulifanyia kazi nikiwa kama mwenyekiti. Nitaona namna gani ya kuwaletea walimu, kwa sababu hata kwenye vitabu vyetu vya dini vinasisitiza watu tutafute elimu popote pale. Kwa hiyo ni lazima wanafunzi wa hapa na watoto wetu wa hapa wapate elimu, na elimu hawawezi kuipata kama hawana walimu. Kama walimu hawatoshelezi, ina maana ni sawa na hakuna. Kwa hiyo tutahakikisha tunalifanyia kazi, mimi kwa kushirikiana na mbunge, tena akiwa na mwakilishi hapa, hilo swala litafikia ufumbuzi. Lihanga safi! Lakini ndugu zangu wana Lihanga, mmetuelekeza changamoto nyingine ambayo tunaenda kuifanyia kazi, changamoto ya sekondari ya Mkoma tu. Mnahitaji sekondari. Jamani, hilo swala liko kwenye mkakati na diwani wenu anafanya kazi ngumu kweli kwenye swala hilo hapo la kuidai sekondari, la kuhakikisha Mkoma wanafunzi wanapunguza umbali mrefu wa kwenda kusoma katika kata nyingine. Kwa hiyo ndugu zangu, niwahakikishie nitaenda kupigana nalo kwa kushirikiana na mbunge wetu pamoja na diwani wetu wa kata, aendelee kutusisitiza na sisi tunaenda kulifanyia kazi, sekondari itapatikana. Na mimi niwahakikishie nikiwa kama mwenyekiti, kwa sababu mbunge alishaliongea, jukumu nililokuwa nalo ni kumsisitiza na kumsisitiza ili sekondari Mkoma tu ipatikane. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Lihanga safi! Lihanga oye! Kwa hiyo ndugu zangu, hilo ndo naomba mtuachie, tunalibeba, tunaenda kuendelea kuliombea na kuliombea, hakika litafikia mwisho.